SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Wagwan city to city where you at? Mimi niko humu ndani ambapo unaitizama TV yako EastAfricaTV. Mchongo ni mmoja tu, ni SPRITE BBALL KINGS. Sprite, kiu yako kwanza, hii inapewa sharp kabisa, pamoja pia na East Africa Radio. So popote pale ulipo inabidi nikuvute, sogeza hicho kiti vizuri. Unakula hivyo vipopcorn, vichipsi, naelewa pia unakula maandazi na makande na mavitu kama hivyo. Enjoy, alafu angalia mchezo wa mpira wa kikapu ambavyo ile heshima kamili inavyorudi kitani kwako. Turn up! Kitaa nakuambia kibanda kimewaka, ya nini kukimwagia mafuta? Ni saa 1 hivi na nusu usiku. Karibu tena kwenye SPRITE BBALL KINGS TV show. Asante sana Sprite, EATV, East Africa Radio. I'm loving this. Sprite, kiu yako kwanza. Oi, fainali ni hiyo, na nikwambie tu fainali inapigwa tarehe 13 Agosti, na tambua itakutanisha miamba ya upanga mmoja akitokea mashariki, nazungumzia East Coast, wanasema TMT, na mwingine ni magharibi West Coast, yani ni Mchenga B-Ball Stars, na kuonyesha namna wanavyojiminya kutafuta ile stamina ya game, mitupio na mbinu na mikakati kuelekea game ile kuwania kitita cha shilingi milioni 10, na hawa ni Mchenga B-Ball Stars. Sasa leo pande za Upanga Magharibi, maeneo ya Don Bosco Upanga ilipo maskani ya Mchenga B-Ball Stars, tunawakuta wakijifua kabisa kujiandaa kuminyana na TMT. Na muona Mudi akiwa na Chris wanaonekana wamekamia kinoma mwanangu, yani kuchukua milioni 10. Kwa mbali pia namuona mkongwe Balongo akiwasili, na huyu ndo big man wa Mchenga. Sasa leo kwa kuwa tupo pande za Upanga maeneo ya Muhimbili, wacha sasa tupite maskani ya Mudi, ikibidi tutimbe mpaka home, yani tuchonge na wadau, mzazi ana kwa ana, maana huku ndo kitaa cha Mudi aka MI.
Mohamed Yusuf kwa kweli nimemlea malezi ya Upanga ya kiungwana. Mtoto wangu maadili yake kwa kweli si mabaya. Ameupenda mchezo mwenyewe kimapenzi. Babake alikuwa anapenda sana mchezo na alikuwa timu ya Yanga. Alikuwa anapenda sana babake. Amemaliza mtoto na yeye karithi, mrithi uzidi. Basi kaendelea kucheza mchezo wa miguu. Kafika
Mpira wa miguu.
mpira wa miguu kwanza kaanza. Basi alipofika mwenyewe form 1 kaanza kujifunza hiyo basket, kaona inampenda, akawa anakusanya kusanya watoto wadogo wadogo. Mwenyewe kaona fani inamfaa.
Lakini mama, kabla ya hapo amesoma shule gani Mohamed Yusuf primary amesoma wapi?
Msingi amesoma Muhimbili.
Na hiyo form 1
Form 1 kasoma jeshini.
hapo alikuwa anacheza mpira wa miguu.
Ndio.
Tuendelee.
Basi kamaliza hapo akakusanya kusanya watoto, baadaye kaona jeshi wana idea, ikabidi wamuundie kikundi. Wakamtia wapi? Hapo Doni. Doni kaendelea. Alivyoona anafaulu, wakawa wanamchukua jeshi, wanamchukua huko siku moja moja. Basi mtoto kapendekeza mpaka sasa kawa anaweza kufundisha watoto wenzake. Tunashukuru Mungu anaendelea vizuri, mara anakwenda Uganda. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Na Uganda labda alikuwa anaenda kufanya nini zaidi? Tunataka kujua Uganda alikuwa anaenda kutembea ama huu mpira wa basket ndio umempeleka Uganda?
Hapana, mpira wa basket umempeleka Uganda.
Kwa alikuwa anacheza kule Uganda.
Alikuwa anacheza na kuwafundisha wenzake.
Mama, una ushauri gani na kitu gani kwa wale wazazi ambao wanakuwa wazito kidogo kuwaruhusu watoto wao kucheza huu mchezo wa basketball?
Upeo ni mdogo, wanaona kama wanapotea, lakini hapana. Hata manabii walikuwa na michezo, mazoezi ya miguu, mazoezi ya viungo. Lakini watoto wa sasa hivi ukimwambia anakuambia hapana, hata kusali hataki sasa.
Kwa jina naitwa Orin Londo, Ni mdogo wake na MY Mohamed Yusuf.
Wewe unacheza basket?
Ndio.
Unamzungumziaje Mohamed Yusuf?
Ni kaka yangu cha kwanza, cha pili ni kocha wangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Yeye ndo alonifanya mimi nicheze basket mpaka sasa hivi nilipo hapa.
Mohamed Yusuf ni mmoja kati ya wachezaji wa Mchenga BBall Stars. Unamzungumziaje Mohamed Yusuf na chances zake za kuwa MVP? Anaonekana na percentage kubwa kutokana na statistics zake zinavyosema. Unamzungumziaje?
Mi naona mpaka hapo ameshashinda. Cha kwanza ana confidence, cha pili ni professional, ameshacheza mashindano mengi sana, na cha tatu anaweza akatumia akili zake hata kama kwa situation gani ambayo anajua hapa wamezidiwa sehemu fulani, ila anaweza akajicontrol mwenyewe, wanaweza wakashinda. Yaani hiyo ni 100% hela ya kwao ya Mchenga basketball.
Mungu amjalie, maana kipaji mwenyewe alichochagua. Na ukichagua binadamu yote ni maisha. Na maisha ni kupanga. Unapopanga maisha ndio yanavyokwenda. Na ikapanga maisha hayo.
Unaitwa nani?
Aya, mimi naitwa Mukolo Ngoi, ni mchezaji wa zamani wa Pazi na Savio. Kuhusu Mohamed Yusuf, kwa kweli ni kijana ambaye tumemtengeneza sisi wenyewe, na yeye ndio amekuja kuturusi kwenye timu ya Savio, na kwa kweli ni mchezaji mzuri, amefikia mbali sana, ameshawahi kucheza Uganda kule, na ni mchezaji pekee wa Kitanzania tuseme ambaye ameshawahi kuandikwa kwenye magazeti ya Basketball Africa. Alifanya vizuri Uganda pale, alikuwa bingwa wa free point kule. Kwa kweli anafanya vizuri na mimi nampa credit kabisa kwenye finali hii. Mudi na timu yake ya Mchenga watashinda.
Unaizungumziaje sasa fainali hii ya Mchenga na TMT Mchenga BBall Stars? Unajua kijana wako Mohamed Yusuf anaenda kupambana na watu kadhaa pale, kina Eric John, kina Isiaka Masud, kina Soro.
Mimi Mudi sina wasiwasi naye pamoja na timu yake. Mudi kwa kweli ni mchezaji ambaye ameiva, amecheza mafainali mengi sana. Mudi ameshachukua vikombe vingi sana. Kwa hiyo hii fainali kwake naona sio kitu kikubwa sana, na itakuwa rahisi kwake kwa kupitia experience yake kuchukua kikombe hiki.
Umepata kucheza na Barongo na umepata kumtengeneza Mohamed Yusuf ambaye sasa anacheza kwenye timu ambayo Barongo yupo, yani wako kwenye timu moja ya Mchenga BBall Stars. Unazungumziaje combination hii na kuelekea katika fainali ya Sprite BBall Kings 2017?
Kwa kweli kama unamtaja na Barongo, unakuja kukuta timu hii ya Mchenga ni wazoefu watupu. Barongo ni mchezaji mzuri, ni post mzuri sana, na vile vile ni kocha. Kwa kweli unapokutana na Mudi, Mudi ni point guard mzuri sana. Naamini kabisa atamlisha vizuri post player wake Barongo, na hakuna wa kuwazuia kusema kweli. Na ukitegemea na uzoefu wao wa miaka mingi, Mchenga watashinda.
Umepata kucheza mashindano mengi sana, experience ya zawadi na kuhusiana na swala zima la sponsorship ya Sprite na East Africa Television na Radio, unaizungumziaje hii fursa kwa vijana?
Kwa kweli mimi kwanza nawapongeza sana Sprite, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshawahi kufanya kazi na Sprite, tumeshasafiri nao sana Sprite. Kwa kweli Sprite kuja kuwekeza kwenye basketball ni jambo nzuri sana, na ni fursa kwa vijana kuichangamkia. Sasa Mchenga najua atashinda, atachukua hii mamilioni hayo, itawasaidia. Ni jambo jema kwa kweli.
Kama kaa kama da, asante EATV, East Africa Radio pamoja na mkali wao kukata kiu, na mzungumzia Sprite, kiu yako kwanza, kwa nguvu kubwa katika kurudisha mpira kikapu mtaani na ile heshima yake. Asa ngoja ni kuoneshe yale mastori tulipiga na Mudi mwenyewe live kwenye kamera Spa BBall Kings.
Naitwa Mohamed, wengi wanapenda kuniita Coach Mudi au ukipenda Mudi, MY, Baby Face, Babu Face, yote ni sawa. Natokea timu Mchenga, lakini chimbuko lake liko pale Don Bosco. Ya Mchenga ni jina ambalo ni jina langu mimi la tatu, Mohamed Yusuf Mchenga. Kwa hiyo ni jina langu mimi la tatu, lakini nikasema no, lazima nifanye kitu kwa ajili ya mimi mwenyewe, kwa ajili yangu mwenyewe. Cha kwanza unajiangalia mwenyewe, then watu wengine, then inspiration, yani una inspire other people kwa kutumia kwa wewe. Lakini nikasema hata haiwezekani, Mchenga tuifanye timu. Kwa hiyo nikaanzisha timu Mchenga kwa sababu nina uwezo wa kusimamia timu. Most of the time ninakuwaga naanzisha timu ndogo, zinakuja mpaka timu nyingi sasa hivi ziko kwenye ligi kupitia mimi. Nikaona si vibaya, nikaenda Kibo pale, nisikia matangazo, nikaenda Kibo kwa mara ya kwanza. Nilikuwa mmoja wa watu ambao wanatoa entertainment pale Kibo, lakini nikasema no, kwa nini nisisajili timu na mimi timu yangu? Nikasajili, usajili wa kwanza ulifanyika Kibo pale Tegeta. Kwa hiyo na mimi nikasajili timu yangu Mchenga BBall Stars. Mchenga BBall Stars ni jina ambalo tumeweka BBall Stars ili ni mastar. Kwa hiyo ukisema stars, yani utakuja utaona tu, ukija kuwatembelea kuangalia game yao utasema this is true, these are stars. Kwa hiyo hatusemi tu, hatuipi timu jina kwa sababu ni team. Na ni stars, sio stars tu, ni stars kuanzia tuna ma stars tunaanzisha kwenye kids mpaka mwisho. Mchenga haijaanzia tu kwenye BBall Kings, Sprite BBall Kings. Mchenga imeanzia Don Bosco. Kuna program kila siku ya Jumamosi, kuna Mchenga Basketball Foundation ambayo ni muda mrefu tu inafanyika kama miaka mitatu minne au mitano nyuma, ambayo hii program ipo, lakini end of the day hii ni nafasi ambayo Sprite BBall Kings kushirikiana na EastAfricaTV na East Africa Radio wametoa nafasi, nikasema si mbaya Mchenga kufanya kitu tofauti, yani Mchenga kuanzisha timu. Pale pale nikakutana na Balongo. Balongo naye alikuja kuanzisha timu yake, lakini nikajaribu kuongea naye, nikaangalia list yake, nikamwambia no Balongo. Tukaongea vizuri mimi na Balongo, tuka negotiate, na kuna mmoja wa EastAfricaTV, tujaribu kukaa nao, tukawauliza maswali hivi na hivi tunafanyaje, wakatushauri. Ikabidi Balongo naye nikaongea naye akakubali, akasema yes Mudi, we can do this, kwa sababu Balongo pia alinitafuta Facebook before kukutana kwenye registration ya kwanza pale Kibo, alinitafuta Facebook kwa sababu alikuwa hana namba yangu. Kwa hiyo end of the day tulipokutana pale aliniambia bwana Mudi, nataka namba yangu nipigie, chukua namba yangu. Kwa hiyo nikajaribu kumpigia, akaniambia Mudi no, kuna mashindano haya na haya milioni 10, so what we have to do? Nikamwambia no, me I have my own team, naingiza timu yangu na sasa mimi na timu yangu. Nikamwambia tulivyokutana Kibo pale ndo tukajaribu kukaa chini tukanegotiate mimi na yeye, okay, wewe ni post, mimi na wachezaji hawa na hawa na hawa, ni wachezaji wazuri kwenye club zao. Akasema wewe list yako ya watu watatu ni nani na nani? Nikamwambia mimi ninapita, ninaamini, lakini before that nilikuwa nina list ya watu kama 20. Lakini nikawa nakaa chini naanza kukata mmoja baada ya mwingine kulingana na kubalance team. Sikutaka tu kwa sababu eti hawa stars but wote waje wa stars, lakini angalia stars kuanzia chini. Safari ya kutoka kwenye qualifiers mpaka tulipofika sasa hivi kwenye final ilikuwa sio rahisi, lakini kikubwa ni uvumilivu na kujituma katika mazoezi na kujaribu kuwa team zaidi. Hatufanyi most of the time hatufanyi mazoezi pamoja, lakini ile ushirikiano na kuambizana kila mtu anatakiwa afanye mazoezi kwa sababu we are stars. Stars hawafanyi mazoezi pamoja most of the time. Ya TMT ni timu nzuri, lakini wategemee we are stars. Yeah, wategemee. Yaani TMT kuna usajili mdogo tu aliukosea, ambayo ni kijana ambaye alitokea pia Mchenga kipindi hicho, walimtoa pale, angewasaidia sana, lakini kwa sababu walimtoa, hilo ni pengo kubwa. Kwa hiyo sisi pale ni wanasema sijui Flash sijui nini. Yeah, tunaenda 3-0. Tumejiandaa, kusema kujiandaa ni mazoezi ambayo ya kumiliki, kwa sababu unatakiwa umiliki, yani uwe na kwanza energy, pumzi, uvumilivu, akili ifanye kazi katika hizo dakika 40. Akili isipofanya kazi katika dakika 40, it means unaenda kulostisha timu yako na utaratibu, kwa sababu fans wapo pale, discipline ni kitu kikubwa sana kuliko vyote end of the day.
Asante sana Sprite na EATV na East Africa Radio. Oh, wanangu, hey, tunarudisha heshima mpira wa kikapu kitaani. Sprite, kiu yako kwanza. Hasa leo na kuonesha zile 3 points noma zinazotupioga kwenye game ya basketball. Njoo nikuvute kwenye habari za NBA leo. Los Angeles Lakers wamefanikiwa kunasa saini ya Stephen Zimmern. Meneja mkuu wa Rob Pelinka amethibitisha hilo, na kwa sera ya timu suala la mkataba halitowekwa wazi. Sasa wale sijui milioni nini, no, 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 no. Zimmern alitumia msimu wa 2016 2017 akiwa na Orlando Magic na alicheza michezo 19 katika wastani wa point 1.2, rebounds 1.8 katika dakika 5.7 kwa kila mchezo. Alichaguliwa na Orlando katika round ya pili kwa jumla ya point 41 kwenye NBA draft ya msimu wa 2016 na ametumia muda mwingi kinoma akiwa na klabu ya Area Box ya NBA G League ambapo alipata point 13, rebounds 8.9, assist 1.5, blocks 1.3 and steals 1.2 katika games 21 za All Stars. Mzaliwa huyo wa Las Vegas Zimmern alicheza msimu mmoja kwa University level akipata points 10.5, rebounds 8.7 na blocks 2.0 katika games 26 na game 24 kianza.
Africa Radio Spark, kiu yako kwanza, SPRITE BBALL KINGS 2017. See you next to mwaka unusu. Nasema nini? Me, I love you guys. Maana hata TZ heshima mpira kikapu inarudi kitaani kwa kupitia shindano la SPRITE BBALL KINGS. Sisi tunarudisha ile heshima kwa mpunga kuwekwa pia mezani. And by the way, like I told you, the MVP gonna be hooking up with the queen Fifi. You feel me?
SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.